Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tangu jana wakati wa sala ya jioni, sala ambayo ndani mwake mteule wetu Christopher Ndizeye Agustino Nkoronko alifanya viapo viwili: kukiri imani Katoliki ya mitume akiwa ameunganika na Baba Mtakatifu, kumtolea shukrani kubwa na nyingi sana kwa kufanya uteuzi huu, kuziba pengo ambalo likuwepo hapa Kahama baada ya Baba Mtakatifu huyo huyo kumhamisha Askofu Ludovick Joseph Minde kwenda jimbo la Moshi ambako alisimikwa tarehe ya 19 mwezi wa 3 mwaka 2020. Na tangu hapo mchakato ulianza na wengi walishiriki katika mchakato huo, na wote wale ambao walihusika tunapenda vile vile kuwapa shukrani zetu, kwa sababu kama tulivyokumbushwa jana, sala ya wana Kahama walioifanya leo hii inadhihirisha jibu ambalo walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu kuwapatia askofu mwingine. Mimi binafsi nilikuja mwezi Februari kwenda mpaka kule Ushirombo kwa ajili ya kusali kwenye kaburi la hoka kuu la maeneo haya, mkumbukwa Askofu Francis Jerubwa, na baadaye tukaja hapa kufanya mkutano na mapadre. Tunamshukuru Mungu kwamba alijibu sala zetu hizo. Uaskofu, ndugu zangu, sio ajira fulani ambayo mtu anatunukiwa. Tunaposoma katika Zaburi ya 16 mstari wa 5 mpaka wa 6, tunaona jinsi Daudi alivyosali akisisitiza kwamba yule anayechaguliwa katika kundi la Walawi anahesabu Mwenyezi Mungu kuwa ndiyo fungu la posho lake, na vile vile ndiye anayempatia kikombe hicho cha wokovu. Ndivyo ilivyokuwa tangu mwanzo. Walawi walipochaguliwa walijihesabu hivyo. Kanisa likachukua hiyo desturi ya Walawi yakatafsiri katika nyakati zetu hizi kwamba kila huyo anayechaguliwa kuwa askofu ni lazima ajihesabu na muhesabu Mwenyezi Mungu kwamba ndiyo fungu lake, ndiyo kikombe anachompatia. Kura yake inategemea kura hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya imwangukie. Wakati kwa miaka mingi mpaka mwaka 1972 wale waliokuwa wanaingia Katika hali ya wakfu, wakiwa wanaanza mwaka wa kwanza wa teolojia, walikuwa wananyolewa nywele zao za utosini, ikiwa ni ishara ya kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, na ikiwa inafanywa hivyo na askofu akiwahusia na kuwaasa, na wakafuatisha sala hiyo kwamba Mungu ndiyo fungu langu na kwamba ndiye vile vile kikombe changu. Tangu hapo mwanafunzi wa teolojia alianza safari ya kuelekea kwenye wito wa upadre. Siku hizi tunawaimarisha zaidi pale tunapowapatia daraja la ushemasi. Bwana wetu Yesu Kristo akiwaalika wafuasi wake, aliwataka waachane na yote, shughuli mbalimbali walizozifanya, hata kama ni za kubangaiza maisha. Akina Petro na wenzake siku moja, kadiri ya Injili ya Luka, walikwenda kuvua samaki, hawakupata chochote. Akatokea akawaambia, hebu sogezeni chombo hicho ndani ya bahari, kifukweni mwa bahari. Wakafanya vile. Akaanza kuwafundisha mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Baada ya pale akawaambia, hebu twekeni hadi kilindini. Walipofanya vile, wakapata samaki wengi sana, hata karibu wakashindwa kuvuta vyombo vile, na wakawaita washirika wao, wakaja na wakawasaidia. Na walipohesabu wale samaki wengi, Petro alimwendea Yesu akamshika miguu akisema, ondoka kwangu, mimi ni mdhambi. Lakini alikuwa ameshika miguu ya Yesu. Kwa nini hakukimbia? Alikuwa anaomba huruma na msamaha kwa Kristo Yesu, ambapo pale alipoambia kwamba watweke hadi kilindini, alikuwa amemwambia kwamba haiwezekani ukavua samaki mchana, labda utumie ndoana tu moja moja, lakini ukitaka kukamata wengi lazima uvue wakati wa usiku. Sasa alipoona kwamba Yesu ni zaidi ya namna za desturi walizojiwekea, akasema, unisamehe, mimi ni mkosefu. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Na kama Baba Mtakatifu alivyokumbusha katika barua ya uteuzi, tunaona Yesu alikwenda na wanafunzi wake kule Kaisaria Filipi, na walipokuwa pale akaanza kuwauliza, watu husema kuwa mimi ni nani? Majibu mengi yakatolewa kwamba wewe ni miongoni mwa manabii wa zamani kama Eliya na Yohane Mbatizaji, ambao sasa anatokea katika nafsi yako. Akauliza, na ninyi wenyewe mnasemaje? Wakasema kwa kinywa cha Petro au Petro kwa niaba ya wenzake akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Basi akamwambia akasema, si kwa ajili ya umri wako mkubwa unayafahamu mambo haya, ni Baba yangu wa mbinguni aliyekuangazia. Na sasa nitakupa jina, wewe utajulikana kama Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Tangu hapo akawa anamuandaa kushika hatamu za uongozi kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura 16 mstari wa 13 mpaka 19. Lakini baada ya ufufuko wa Kristo Yesu tunaona kitu kingine. Yesu aliwatokea katika kile chumba cha karamu ya mwisho, wakafurahi walipomuona Bwana mara mbili hivi. Lakini baadaye huyo huyo Petro akaanza kuona hivi maisha yataenda. Akamwambia wenziwe jioni moja, akasema nakwenda kuvua samaki. Akaenda kuvua samaki pamoja na wenzie, nadhani 6 7 hivi, wakawa kama 7 hivi, namba kamili kabisa. Na wakavua usiku kucha, hawakupata kitu. Kama vile ilivyo katika Injili ya Luka sura hiyo tuliyoisema, sura ya 5, ndivyo likawa imetokea wakati ule walipokwenda kuvua samaki baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini walikuwa bado hawajaona uhakika kamili. Alfajiri na mapema Yesu akatokea ufukweni, akawaita, nyie watoto, maana walikuwa wanafanya kitoto kidogo, Hamkupata kitu? Akawaambia akasema, twekeni upande wenu wa kulia. Na walipofanya vile, wakapata samaki wengi ajabu. Yohane akamwambia Petro, akasema ni Bwana. Petro akajifunga nguo yake, akatumbukia majini pale, akatembea kidogo, ilikuwa karibu na ufukwe, akafika kwa Yesu. Akakuta ametengeneza meko tayari, samaki na mikate inaokwa mahali pale. Walipoona vile, basi Yesu akamwambia Petro, hebu ongeza dau hapa. Akaenda akakuta wenzake wameshaleta samaki wako pwani, na akachukua baadhi ya samaki wale akaleta, akaendelea kuoka samaki wengi. Yesu akawa amewatengenezea pikiniki wanafunzi wake, na walipokuwa wakila baada ya kushiba, Yesu akamwita Petro, Simoni mwana wa Yohane, wanipenda kuliko wengine wote hawa? Na Petro akasema, naam Bwana, wewe wajua kwamba nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Mara tatu. Na Petro anajibu kwamba anampenda, nampenda. Na mwishoni ile ya tatu akamuuliza, hivi kweli unanipenda? Akamjibu akasema, Bwana, wewe wajua yote, pamoja na madhaifu yangu yote niyoyaonesha, bado mimi nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo wangu, lisha kondoo wangu. Ulipokuwa kijana ulijitanda nguo yako mwenyewe na ukaenda ulikojua, lakini hivi sasa uzeeni utapelekwa hata kule usikojua. Na alikuwa anaeleza ni aina gani ya mauti atakayokufa, kwa sababu alipokuwa Roma wakati wa madhulumu ya Nero, basi Petro alikamatwa na akatiwa mkatale, akapelekwa mahali ambapo alisulubiwa miguu juu kichwa chini, kwa ombi lake mwenyewe, kwa sababu kutaka kufa namna ile Yesu alivyokufa. Haya tunayasoma katika Injili ya Yohane sura 21 mstari wa 15 na kuendelea. Mwanangu mpendwa uliye hapa, Umeonesha kwamba unampenda Kristo Yesu, unalipenda kanisa na umekubali tangu mwanzo, ukitambua hilo. Wakati unapewa daraja la upadre, ulikuwa umeandika msemo juhudi, kuwa na busara kama nyoka na kuwa mpole kama hua. Ndivyo ilivyo katika Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 16. Kwa utume wako huu ambao unaingia, hiyo nayo ni sehemu ya dira ya maisha yako, na Mwenyezi Mungu akuwezeshe kudumu katika nia hiyo nzuri kwa kuenenda kiadilifu kama ulivyokiri jana, huku ukihesabu kwamba Mungu ndiye aliye fungu lako. Wewe sasa umeitwa kuwa mtumishi ukiongozwa na Kristo Yesu na ukiwa tayari kutimiza mapenzi ya Mungu na siyo mapenzi yako wewe mwenyewe. Na ndicho ambacho tunasoma katika Injili ya Luka sura 22 mstari wa 42. Na sala ya Yesu hiyo ikiwa ni sala ya Yesu alipokuwa kule bustanini mbele ya majaribu, alisema kwamba kama anataka atimize, akinywee kikombe yatimize. Na dhambi ya Adamu iliyo dhambi ya wengi wetu vile vile, kama sio kila mmoja wetu, ilikuwa ni kutaka kufanya mapenzi yake na sio kama Mwenyezi Mungu alivyokuwa amewaamuru katika ile bustani ya Eden. Kwa hivi kujitakia uhuru wako mwenyewe pasipokuwa shirika na wengine kutakufanya usiweze kuwa na raha na amani katika maisha yako. Sala ya Baba Yetu ulio muktasari wa mafundisho ya kanisa ikubidishe katika maisha yako. Petro alipomkiri Kristo Yesu alitarajiwa kusimama na kutembea katika uwepo wake, lakini mambo yalipomzidi alitetereka. Nawe uwe tayari kumrudia Mwenyezi Mungu pale ambapo unaonja kwamba kuna ugumu fulani katika kuishi na kuenenda kwako. Katika Injili ya Yohane sura ya 17 mstari wa 17, ambayo ni sehemu ya kauli mbiu yako, unasali, azidi kusali akutakase katika ile kweli, kwa sababu neno lake ndilo linalokubidisha katika maisha na utume wako. Ni kwa kulizingatia neno la Mungu utafanya yote kwa ajili ya utume wako na katika mahusiano na watu wengine utakao kuwa nao. Hayo ndiyo uliyoyakiri jana katika kanuni ya imani, kukiri kanuni ya imani na katika kiapo chako cha uaminifu. Kwa hivi udumu katika nia hiyo njema. Ndugu yangu, katika nafasi yako kama askofu, ukiwa umezungukwa na mapadre wako na hata Wakristo wako na watawa, ujue na utambue kwamba Bwana wetu Yesu Kristo yuko kati yenu, kwa sababu huduma yako ya kiaskofu unaiendeleza kwa kuhubiri Injili na kuwagawia waumini mafumbo ya imani.
Tena katika ubaba kama askofu, wewe mwenyewe unaliongezea taifa la Mungu kwa kuwa tayari kuwaunganisha wale wote wanaomuungama Kristo Yesu. Yeye mwenyewe katika hekima na busara ambayo amekujalia, yeye mwenyewe ndiye atakayekuongoza katika hija yako ya hapa duniani hadi kuifikia heri ya uzima wa milele. Hivyo basi, tunaomba ninyi waumini na taifa la Mungu la kanisa la Kahama, Jimbo Katoliki, mumpokee kwa moyo wa shukrani na furaha kuu ndugu yetu huyo ambaye sisi maaskofu kwa kumwekea mikono kama mtakavyoshuhudia, tunamuunganisha katika urika wetu na Baba Mtakatifu aliyemteua. Tena mumuheshimu kama mtumishi wa Kristo na mgawaji wa mafumbo ya Mungu, maana yeye amekabidhiwa ushuhuda wa Injili ya ukweli na huduma ya Roho Mtakatifu na ya haki. Nanyi yakumbukeni maneno ya Kristo aliyowaambia mitume wake: awasikilizaye ninyi anisikiliza na mimi, naye awakataaye mimi anikataa, awakataaye ninyi anikataa mimi, naye anikataye mimi humkataa yeye aliyenituma, ambaye ni Baba Mungu mwenyewe, kwa kinywa cha Halifa wa Petro, Baba Mtakatifu wetu Francis. Nawe ndugu yangu mpendwa, uliyeteuliwa na Bwana, uzingatie moyoni mwako kuwa umechukuliwa kati ya wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu. Maana uaskofu ni jina linalomaanisha utumishi, wala si adhama, na askofu hupashwa kuwatumikia watu kuliko kutawala, kwa sababu kadi ya maagizo ya mwalimu wetu, aliye mkubwa na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikiaye. Lihubiri neno wakati ufaao na wakati usiofaa. Onya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Usiache kuomba kutoka katika utimilifu wa utakatifu wa Kristo, wingi wa neema mbalimbali kwa ajili ya watu uliokabidhiwa. Uwe mgawaji wa mafumbo ya Kristo, msimamizi na mlinzi mwaminifu katika kanisa ulilokabidhiwa. Uliteuliwa na Baba ili uongoze familia yake. Basi mkumbuke daima mchungaji mwema ambaye anawajua kondoo zake nao wanamjua, na yeye hakusita kuutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Uwapende wote unaokabidhiwa na wakabidhi kwa Mungu kwa upendo wa kibaba na kidugu. Kwanza mapadre na mashemasi, washiriki wako katika utumishi wa Kristo, lakini pia walio maskini na wadhaifu, wasafiri na wageni. Wahimize waamini wote washirikiane nawe katika kazi ya kitume, wala usikatae kuwasikiliza kwa radhi. Aidha, kuhusu wale ambao hawajaingizwa bado katika zizi lile moja la Kristo, nao uwashughulikie bila kuchoka, maana hao nao umekabidhiwa kwao na Bwana. Katika kanisa Katoliki Linalokusanyika kwa kifungo cha upendo, wewe umeunganika katika urika wa maaskofu, hivi kwamba usiache kujishughulisha na makanisa yote, nawe uyabuni kwa moyo radhi makanisa yanayohitaji zaidi msaada. Hatimaye ulitunze kundi zima ambapo Roho Mtakatifu amekuweka ili ulisimamie kanisa la Mungu. Ulitunze kwa jina la Baba ambaye katika kanisa wewe u sura yake, na kwa jina la mwana wake Yesu Kristo ambaye umepewa wadhifa wake wa kuwa mwalimu, kuhani na mchungaji. Kwa jina la Roho Mtakatifu huisha kanisa la Kristo Yesu na kutegemeza sisi katika madhaifu tutakayoyaonyesha kwa nguvu ya Kristo Yesu. Na kauli yako uliyojiwekea mwenyewe, ufanye kazi hiyo katika ukweli, haki na upendo.